JPS Online, kwa pamoja tukupashe.
Mambo vipi ndugu penzi mtazamaji wa JPS TV Online, kwa pamoja tukupashe. Kama unavyoona tumepata nafasi ya kupiga story 1 2 3 naye Feko Amadan kutokana na ile 1 2 3 ambapo inaendelea nchini YouTube ama kwa mitandao ya kijamii. Feko Amadan kajichukulia jiko mwezi huu hapa, mwaka huu hapa, tukiwa ni ile Disemba tunakwenda kufunga mwaka. Feko Amadan kachukua jiko. Tunakwenda kwanza kupiga naye zile story 1 2 3 kufuatana kwanza maisha yake ya mahusiano alikuweje kwanza na mke wake hadi kafikia hatua ya kuchukuana mpaka sasa hivi wanaishi kama mke na mume. Lakini tukiangalia siku ya jana hapo ndio ilikuwa siku rasmi kabisa ya kumtambulisha mke wake kwa umati wa watu, watu wamjue mke wake, ndo alipotoka nje. E bana, kwenye mic hapa ni Kudra naongea, nyuma kamera akiwepo Kevin, ukimwita Soweto hujakosea. Zidi kukumbatia JPS TV, kuwa mwanafamili wetu, gusa kipo cheusi ambacho kimeandikwa neno subscribe, utakumetisha zaidi kwa hakika uzipata update zetu kwa haraka zaidi. Tunaenda kama hivi. Nakuaje kaka?
Fresh.
Uko poa?
Kama kaa shoka Unyamwezi.
Sio kali. Unyama. Maisha ndio unaonaje kwanza?
Mazuri.
Ni mazuri tu.
Yeah.
Labda ni vitu vipi ambavyo ulikuwa ukikosa sana kipindi bado uko bachelor, lakini kwa sasa hivi unaona unakwenda kuvipata?
Kufarijika.
Kufarijika tu.
Yeah.
Labda ni faraja zipi ambazo unaona utakwenda kuzipata?
Unajua ukiwa na mtu mwingine ndani, mshauri anakuwa na kushauri vitu vingine tofauti na vitu ambavyo ungepata mtaani.
Kabisa.
Yeah.
Lakini Feko Amadan umekuwa ni mtu ambapo we ni star, tunakujua ni star, kila kitu chako ambapo unachokifanya lazima kifahamike mtandaoni. Unapofanya tukio lako lazima watu wajue Feko Amadan leo kafanya nini. Lakini kwa swala la kumchukua wife limekuwa ghafla tu, watu hawakujua kwanza maisha yenu ya ndoa kama tunavyozoea mastar akiwa na date tunakuwa tunazoea kuona zile video clip wakionekana mtandaoni wakikisiana nini na nini, lakini kwako imekuwa tu ghafla. Tungetaka kujua kwa nini umeamua kuficha ikawa siri, mapenzi yako yakawa kama siri vile, ukaja tu kustukiza ukawa kuja.
Ukiona mimi nimeposti kitu biashara, siposti kwa sababu labda watu waone. Mimi niko sana kibiashara.
Kabisa.
Kwa hata masuala ya mwanamke siwezi. Ukiona mimi nimeposti mwanamke basi biashara tena.
Biashara
Biashara inajua nafanya nini. Kwa hiyo mwanamke wangu ambaye mimi nampenda, tupo kwenye mahusiano, ni ngumu sana kumweka kwamba ningekuwa namweka kila siku sijui ma video clip sijui, sio vitu vyangu.
sio vitu vyako, sio.
Yeah.
Kwa tungetaka kusema kwamba katika kazi yako unaweza ukaheti kwamba una date na mwanamke, kitu ambacho inaweza kuwa sio kweli.
Biashara kaka.
Biashara tu.
Yeah.
Labda pengine unasema kwamba kumposti mwanamke ama kumweka ma video clip mtandaoni watu wakuone uko na mtu sio vitu vyako. Kwa nini hujapenda hiki kitu kwanza?
Sio kumposti mwana, yani kumposti dem. Mwanamke sasa kwa mwanamke wangu, mke wangu.
Kumposti. Acha kwa mwanamke wako
Kwa hiyo unaweza kumposti napotaka mimi. Kumposti dem sio vitu vyangu.
kabisa.
Yeah.
Lakini tungetaka kujua ile kitu kidogo, labda pengine ungetuambia pindi ambapo labda pengine mnazama kwenye mahusiano, ilikuwaje, labda pengine ile umekutana naye, ulianza vipi kuingia naye kwenye mahusiano mke wako mpaka sasa hivi ni mke wako?
Unajua ukimpenda mtu ni formula ni ile ile tu. Vipi, safi, taka namba, yani vile vile tu.
Vile vile tunavyoelewa Feko Amadan ni star na ni mastar ni watu ambapo waga wanashobokewa sana na wanawake, au sio?
Hamna kigeni.
Pindi ambapo upo kwenye zile labda pengine upo kwenye mawindo ya kumtafuta mke bora, labda ni wanawake wapi ambapo ulikuwa ukiwatema sana, ambapo walikuwa akizileta shobo kwako, unaona huyu siwezi nikaishi naye, ukaamua kumchukua huyo?
Kwanza kwa bahati mbaya au bahati nzuri, mimi si okoti okoti.
Au kote kote.
Yani mimi yani ukiniona mimi maisha ninayoishi mimi na au maisha ya hao wengine au maisha ya watu wengine vitu vile tofauti.
Kabisa.
Yani mimi mtu anaweza kuona mapepe sana.
Kabisa. Mapepe sana.
Lakini mimi nimetulia sana.
Kabisa.
Yani mimi nikiangalia kwenye upendo, Mungu kanibariki upendo. Yeah.
Star kama Feko Amadan, kwenye kutafuta wife ulizingatia vitu gani ambavyo labda pengine mke wako ambavyo angekuwa navyo? Ni heshima au mchapakazi? Labda ni vitu gani ambavyo ulikuwa ukipende sana mke wako awe navyo ambavyo vilikuvutia kwa wife?
Mimi nimezingatia upendo kwanza.
Umezingatia upendo.
Yeah.
Vipi kwa wale ambapo wanazingatia urembo wa mwanamke?
Vyote vinachangia, lakini mimi nimezingatia ananipenda, na sababu ya mimi kumpenda ni nimempenda alivyo.
Kabisa.
Yeah.
Labda pengine kipindi bado una date naye, najua wana labda wale marafiki zako wa karibu walijua kwamba una date na mtu fulani, japokuwa watu tuseme mafanzi wako hawakujua. Tungetaka kujua sasa, labda ukowahi kukutana na ile kusema kwamba demu wako labda pengine hakupenda, anapenda tu jinsi unavyompenda.
Kwenye upendo bwana, unaweza ukaanza kukagua kwamba eti ipo hivi ipo hivi, utaachana mapema.
Kabisa.
Kwa hiyo unaangalia kile kitu ambacho anakuletea yeye. Kwa sababu hata kuna zile kwamba unaweza ukaanza kusema kwamba eti Demu wangu anafanya hivi, ngoja nimchunguze hivi, share hutodumu.
Kabisa.
Kwa hiyo angalia mwanamke anafikaje mbele yako, anaongeaje na wewe. Hivyo tu chukua nafasi yako ukiwa nayo. Basi akiwa kwao usimfuatilie. Mfuatilie akiwa ndani kama hivi. Lakini mwanamke akiwa kwao basi she wangu kaza, mtakuwa mpo wengi nini, mtoto ya.
Kabisa. Kwa gisi Feko Amadan anakwenda kuishi kwenye maisha ya ndoa, labda kuna vitu ambavyo vitakwenda kupunguka ambavyo tulikuwa tukivizoea kuviona kwa Feko Amadan, ama kuna vitu vingine ambavyo vitakwenda kuongezeka kufuatana na gisi kaongeza mtu ambapo atakuwa anamshauri fanya kifanya hiki.
Mimi maisha yangu ni haya haya tu.
Haya haya.
Sijui kama nitapunguka nini au nitaongezeka, kwa sababu mimi sijui kama nina kitu kibaya ambacho mimi nakifanya. Siibi, sinywi pombe, sivuti bangi. Kwa hiyo nina tabia nzuri. Kwa hiyo kuna vitu vingine labda nitapunguza nini sasa? Nitapunguza labda kutembea tu.
Kutembea. Asi.
Yeah.
Lakini tungetaka kujua kitu kingine. Mastani watu ambapo waga mna change sana kwenye swala zima, labda pengine unakuwa unamwekea mke wako mipaka. Labda kuna baadhi ya mipaka ambapo ushamwekea sasa hivi mke wako ambapo asitembelee, labda zile kuonekana kwenye mambo ya social media nini. Kuna mastaa hapa kwetu wamekataa, wamepiga kabisa mkasi ya mambo kwamba hawataki kuonekana wake zao kuonekana kwenye mambo. Sijui kwa Feko Amadan ipo hivyo ama vipi?
Mimi mke wangu nitamuendesha kadri mimi ninavyoona mimi. Siwezi kusema eti sitaki aonekane kwenye sijui wapi. Kama kuna nafasi ya kuonekana ataonekana.
Kabisa.
Na kama kuna nafasi ya kuonekana hataonekana. Kwa hiyo ni vile ambavyo tutaishi tu.
Kabisa.
Siwezi kusema eti mke wangu mimi sitaki awe hivi. Iwe hivi.
Hivi ni umuhimu upi ambapo upo kati ya mke wa star kuwa mtu wa social media sana? Ni umuhimu upi ambapo unaonaga wewe?
Umuhimu upo kadri mnavyoishi. Unajua hata mwanamke mwenyewe anaweza kusaidia kwenye mambo yako wewe unayofanya. Kwa hiyo anaweza kaongeza kitu fulani.
Kuna watu wanasema kwamba ukiwepo kwenye sanaa pale ambapo unapochukua swala la kuchukua jiko kwamba mtu aga anashuka, unakuwa down. Feko Amadan itatokea hilo swala ama vipi?
Mimi kwa bahati mbaya sisi ni wale tuliobarikiwa na Mungu. Yaani sisi ndo wale wale. Yaani tukisema kwamba kudrop kutokufanikiwa, brother, sisi tumechaguliwa na Mungu. Kwa hiyo tuna kila sababu kusema kwamba eti nikifanya hivi nitaenda, kwa sababu sisi ni wale wale tuliochaguliwa.
Kabisa. Tungetaka kujua kitu kingine, Feko Amadan hajaingia kwenye ndoa, ulikuwepo ni playboy, mtu ambapo ni chizi mapenzi.
Bahati nzuri mimi napenda kweli sana.
Unapenda sana.
Yaani mimi utaniona mjanja lakini kwenye mapenzi boya.
Uliwahi kudate na wanawake wangapi?
Sasa nikajua lakini yeah.
Hauwezi kujua. Bana, lakini tukiangalia swala la jana hapa kwenye shughuli ambapo ulimtambulisha mke wako, mastaa walikuwepo kibao. Labda pengine kwanza ulijifeel vipi kuona wenzako wanasanaa hapa kwetu wamekusupport?
Na feel vizuri kwa sababu upendo nini? Ya, kwa sababu unajua familia inaonekana kwenye vitu kama hivyo. Kwa hiyo nimefurahi sana watu wote, sio tu wale, watu wote waliojitokeza kuja kunisupport bana, Mungu awabariki sana.
Labda tukio ambalo lilifanyika jana ulikuwa unategemea liwe vile, ama tu uliona tu lilikuja kutokea tu, ama kulitokea kitu ambacho ulikuwa unategemea kitatokea?
Kwanza mimi mara nyingi naamini kwenye vitu vyangu kwamba najipa max. Kwa hiyo naamini kwamba mimi ni mtu wa watu, kikitokea kitu lazima watu watokee, kwa sababu mimi mwenyewe vikitokea vitu vyangu natokea hivyo hivyo.
Unajipa max?
Kwa hiyo usishangae sana kuona Nyago kwenye vitu vyangu, Diki kwenye vitu vyangu, nani kwenye vitu vyangu, kwa sababu familia yangu pia. Kwa hiyo na kila sababu kwamba tu blaza na kitu changu bane, mdogo wako nini hivi na hivi, lazima atokee kwa sababu familia yangu.
Kabisa. Kabisa.
Yeah.
Hapo hapo kwenye swala la Diki umekuja patamu kabisa.
Yeah.
Tukiangalia wewe unavyoishi kabisa, unakuwa na ule ukaribu sana na Nyago man.
Yeah.
Lakini katika shughuli yako ya jana pale, Brother Diki tulimuona pale na alikuwa amekaa nafasi ya mbele. Kwa nini ilikuwa vile ukamweka Diki nafasi ya mbele alafu Nyago man akakaa tu kwenye zile nafasi tuseme kule ambapo kulikuwepo wale watu ambapo walikuwa ni wageni waalikwa, japokuwa na yeye angestahili kukaa kule ambapo Diki alikuwa.
Kwanza Nyago akifika kwenye shughuli yangu haji kama msanii, anakuja kama kaka yangu.
Kabisa.
Kwa hiyo anakuja kama mwanafamilia tu. Yeah.
Tungetaka kujua Diki na yeye
Diki is my brother pia.
brother.
Yeah.
Kwa tuseme kwamba kumpa nafasi ya pale mbele Diki really ni heshima gani ambapo uliona kaka huyu, ama tuliona kwa sababu tu ni vile ashakuwa ni nguli wa muziki hapa kwetu ama vipi?
Yaani nikizungumzia Nyago alivyokuja pale, hajaja kama msanii, alikuja kama mwanafamilia wangu mimi.
Aje kama msanii kabisa.
Yaani hakuja kama msanii, alikuja kama mwanafamilia yangu mimi. Kaka yangu yani.
Kabisa.
Kwa hiyo ana nafasi hata kukaa hata kule nyuma, hata akakaa wapi, kwa sababu ni mwanafamilia.
Kabisa.
Angekuja kisanii ndo tungeangalia msanii nini. Sawa ni msanii, lakini pale amekuja kama mwanafamilia, kama anavyokaa kwao, kama familia kabisa.
Familia kabisa. Lakini licha ya yote tuliona mastaa walikuwepo wengi, tumemwona Luxman pale, tumemwona Bido Bido Star.
Familia.
Luxman katoa zawadi ya picha. Ulipokeaje kwanza ile?
Mimi nashukuru sana, nashukuru sana kwa kitu chake bwana, ka support kubwa sana.
Lakini kuna kitu kakitoa kama zawadi pale.
Yeah.
Je, kije katokea vile? Kweli tunataka kujua kwa Feko Amadan. Una imani kwanza kile kitu ambacho Iluxman kaongea pale kweli itakuwa ni serious, kitatoka kama vipi?
Mimi naamini sana kwenye maneno ya watu. Kwa sababu pia na mimi ninavyoongea naamini kwenye maneno yangu.
Unaamini sana?
Kwa hiyo mimi nashukuru tu na hiyo heri.
Kabisa.
Yeah.
Tukiangalia crew yako ambapo wago unatembea nayo, akina Ken Mtu Safi, Mbosso, watu akina Malume, ni watu ambapo walikusupport kwenye party yako jana pale. Labda pengine ungekuwa na neno moja la kuwaelezea ndugu zako ambapo wago unaishi nao kila siku.
Wale pale familia hawajanisupport kwenye party tu. Wale wamenisupport, yani wamenisupport sana huko nyuma. Kwa hiyo yani watu wamenisupport sana.
Kabisa.
Kwa hiyo mimi nasema tu kwamba bwana Mungu awazidishie kwa kile kitu ambacho wanafanya, wanafanya kwa moyo mmoja nini. Mimi nashukuru kwa ndugu zangu ya.
Tukiangalia Feko Amadan mwaka 2024, mwaka 2025 ulikuwa ni mwaka wa mafanikio makubwa. Pale tulipoanza January, labda kuna zile video tuseme kwamba uliwahi kuposti kwamba mwaka huu ni mwaka wa kuforce, lakini tukiangalia hapa tupo Disemba tunafunga mwaka. Mwaka huu ni mwaka wa kuforce. Tuseme ulivyo force kweli, unaona kweli mafanikio yamekaa ama vipi?
Mimi hata nikipata 200 naona kabisa ndo riski yangu.
Kabisa.
Ya, kwa hiyo sasa mafanikio makubwa hata nikipata 2000, 3000 naona kabisa hii ndo haki yangu. Kwa hiyo kile ninachokipata mimi ndo mafanikio yangu ya. Nikipata buku, nikipata ngapi, hayo ndo mafanikio yangu. Siwezi nikasema kwamba eti nipate milioni, kusema upate milioni, Diamond anapata bilioni. Kwa hiyo kile unachokipata wewe ndo riziki yako. Kwa hiyo kwa mwaka huu hata mwaka kesho kile ninachokipata au kile ninachokiona kwangu mimi, basi hiyo ndo haki yangu.
Kabisa. Tunavyoona mitandao yako ya kijamii sasa hivi inalipa na ni mitandao ambapo uko na fan base kubwa sana. Lakini tukiangalia sasa katika zile tuseme zile content zako ambazo wagu unaandaa, kuna maneno ambapo wagu unatumia. Watoto msije huko, wahenga waelewi, watoto waelewi. Na tukiangalia kwa sasa hivi camp ni kama imechangamka, vijana wamechangamka, wameona kwamba kutumia mitandao ya kijamii ni kitu sahihi kabisa. Lakini sasa wanapotembea ni kama vile wanatembea katika ile miondoko ya Feko. Inakuwaje hapa?
Katika maisha kila mtu ana role model wake.
Role model.
Basi ya kwa kama wanapita pale sio shida yote, kwa sababu hata Diamond kuna watu wanapita kwenye njia yake, hata Nyago, hata nani. Kwa hiyo ile ni njia moja kati ya watu kujitafuta.
Kabisa.
Ya, kwa hiyo haina baya yote.
Unajisikiaje ama ni faraja ipi ambapo unaiona kwako kuona kitu umekiandaa wewe ama umekiunda wewe lakini kimekuwa ni makina kwa kinawapatia watu wengine mafanikio?
Mimi naona raha kwa sababu naamini kwa kile ambacho mimi nakifanya mimi.
Kabisa.
Ya, kwa hiyo naona raha sana.
Mastani watu ambapo waga wanabadilika badilika kila mwaka unapokuja. Feko Amadan mwaka 2026 utakuweje kwanza?
Nategemea sana kupata kwanza mtoto.
Kupata mtoto.
Ya, pia napenda maisha yangu kidogo yawe mazuri na mke wangu nini. Kwa hiyo vitu vingi nategemea sana.
Lakini mazuri tu.
Nategemea yani mimi nategemea mazuri tu. Ya.
Lakini tunavyojua mastani watu ambapo waga wanapiga mkasi sana kwamba anapobahatika kupata mtoto, mtoto asipiti katika ile miondoko labda yeye alipopitia. Kwa Feko Amadan ipo hivyo ama vipi?
Miondoko ya mtu kipaji.
Kipaji.
Sasa kama mtoto wako amezaliwa kwa msanii, kwa nini usimkata?
Kabisa.
Miondoko inazaliwa, Mungu akimleta mtu basi anamwandalia bwana, wewe utaishi hivi duniani. Kwa hata hivi tunavyoishi sisi, Mungu yani tunatimiza yale Mungu aliyoandika tu. Hakuna ujanja wote.
Kwa content zako unazoziandaa, unaangazia sana kwa maeneo ya hapa kwetu ama tu unaangazia hata watu walioko mjini waelewe ni kitu gani Feko Amadan anafanya, ama unataka tu kujipa jina hapa ama na nje?
Mimi ndoto yangu bwana, kusema kweli, na ndoto kubwa sana.
Kabisa.
Sana tu, yani mimi na ndoto kubwa sana, yani tumuombe Mungu tu atupe uzima na kile tunachoenda kukifanya tukitimize.
Kabisa.
Yeah.
Tukitaka neno moja kwa mafanzi wetu hapa na mafanzi wa Feko Amadan.
Mimi nawapenda, nashukuru wanavyosupport. Pia wazidi kutufuatilia bana, wasichoke.
Kabisa.
Yeah.
Bana, niseme big up sana, nilikuwa naye Feko Amadan kwenye Kudra, behind camera akiwepo Kevin, ukimwita Soweto hujakosea. Ni hapa TV yako janja, JPS TV online kwa pamoja. Tukupashe. Niseme kwamba usisahau tu kusubscribe, like, comment, utakuwa umetisha. Niseme chao.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.